Karibu sana msikilizaji wangu katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jiji la Kamari. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo jamaa mmoja alikuwa kama mlevi mlevi hivi, alikuwa amewatembezea mkongoto vijana watatu. Baadaye kama ametokea mtu na kumwambia aache kuwaua wale watu. Baadaye yule bosi akamwambia kwamba aache kutumia kile kisu kwa sababu kina alama ambayo inamtambulisha yeye. Nimekuelewa bosi, naomba unisamehe sana kwa hilo. Haya ameisha, nipe ripoti kamili. Akasema kwamba watu nilikuwa nimewafuatilia kwa umakini sana, lakini kiufupi ni kwamba Mheshimiwa Rais yupo kwenye hatari kubwa sana ya kuweza kuuawa. Hilo nalijua, nahitaji unipe taarifa kamili kwamba ni nani yupo upande wetu na nani ambaye hayupo upande wetu, na nahitaji kujua sana kwamba ni akina nani ambao Dennis anawaamini sana na kuwatumia sana kwenye hizo kazi zake. Watu wengi ambao wapo kwenye mfumo wa serikali ni wake na wanamtii sana yeye. Kuanzia jaji mkuu wa serikali, mwanasheria mkuu wa serikali, spika wa bunge, waziri mkuu ambaye mpaka sasa hivi hajatolewa, makamu wa rais ambaye amemaliza naye utawala, na watu wengi sana Ikulu wako upande wake. Lakini jambo la hatari zaidi, hata mkurugenzi wa shirika letu la ujasusi ni mtu wake wa karibu sana, na kila habari nyeti wanampatia. What? Ndio bosi iko hivyo. Lakini kuna watu wachache sana ambao hawapo upande wake. Ni akina nani hao? Kuna kiongozi mmoja wa upinzani, lakini kwa wale ambao wapo ndani ya chama chake kuna DCI na IGP. Hawa tunaweza kuwatumia kama silaha kwetu. Kwa namna ipi? Kwa sasa hivi Mheshimiwa Rais anatakiwa kumteua waziri mkuu ambaye anamwamini sana, kwa sababu tunamhitaji sana hapo baadaye, lakini anatakiwa kumpata makamu wa rais ambaye ataweza kumwamini sana, ndiye ampe hii nafasi. Na kwenye baadhi ya vitengo vikubwa vikubwa tuwapenyeze wapelelezi wetu wa kuaminika ambao watakuwa wanakusanya taarifa za watu hao na kutupatia, na hapa inatakiwa tuwapate watu ambao wapo nje ya mfumo, ndio itakuwa rahisi zaidi kuweza kuwamudu kwenye kuwaendesha, ila asimtoe mkurugenzi wa taasisi ya ujasusi. Kwa nini asitolewe? Huyu atatusaidia sana kwenye kukamilisha na kuzipata taarifa za ndani sana za watu. Hasa mtu ambaye hayupo upande wetu anapoje taarifa za watu. Nadhani unajua kuhusu kumpa Mheshimiwa Rais wale walinzi wawili, na unajua kabisa kwamba wamewekwa pale kwa kazi maalum. Hilo nalijua, endelea. Sasa kwa wale vijana wawili ambao wamepewa ile kazi, kuna walakini kwamba mmoja ni mzalendo na mwingine ni mtu wao ambaye wamemtuma kwa kazi maalum pale Ikulu. Na ndio maana anasema kwamba maisha ya rais yapo hatarini muda wote ule, kwa sababu muuaji yupo naye na anamlinda muda wote ule. Vipi kama akipewa tu maagizo kwamba muue? Ni swala la dakika moja tu kutekeleza amri ya kiongozi wake, ila sisi tutaitumia nafasi kuwaingiza kwenye shimo. Mwanamume huyo ambaye alijulikana kwa jina la Bilali akakohoa kidogo na kujiweka sawa ili ampe mheshimiwa mpango mzima juu ya kile ambacho wanatakiwa kukifanya hapo kuwatia watu hao kwenye mifuko yao. Tukawa tumeishia hivyo msikilizaji katika sehemu iliyopita ya pili. Twende pamoja kwenye sehemu hii hapa ya tatu, Jiji la Kamari, Gambling City. Fabian Babuya kwenye karamu, director ON kwenye mic, Simulizi Mix kwenye mitambo. Na ndo anahakikisha kwamba unaipata simulizi kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au kupitia ndani ya SMX hapa ambako kuna kunapata simulizi kwa haraka zaidi. Na kuna wadau wetu kibao sana ambao wanatufuatilia kwa karibu sana kupitia pande hizo za SMX app. Kuna mwingine ambaye ni Cost Jampa shout out kutoka kwenye sehemu ya kwanza kabisa anayepatikana ndani ya SMX app na ni mdau wetu wa nguvu sana. Anakwenda kwa jina la Honest Ganga. Asante sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kufanya malipo na kusikiliza simulizi zetu kwa uzuri kabisa kupitia ndani ya SMX app. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu hii ikiwa ni sehemu ya tatu ya simulizi Jiji la Kamari. WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea. Nimefuatilia kwa undani sana taarifa za wale vijana tangu wanaanza kupatiwa mafunzo hapa Tanzania mpaka wanafikia hatua ya kumlinda Mheshimiwa Rais, ila mmoja wao kuna tatizo kidogo kwenye rekodi zake, na ndio maana ndiye ambaye anaweza kusema kwamba ni msaliti na anafanya kazi zao wale watu. Anaitwa Karistus Dickson, ni mzaliwa wa jiji la Mwanza huko. Huko kwenye rekodi zake alikuwa ni mtu ambaye kila baada ya siku kadhaa alikuwa akipotea kwenye kambi, na baada ya muda kama dakika 10 hivi angeonekanika anarudi na kujumuika na wenzake, na kwa huo muda ambao alikuwa anapotea inaonekana alikuwa anafanya mawasiliano kwenye simu na baadhi ya watu ambao, jambo ambalo kiitifaki halikutaka kabisa kufanyika. Hivyo hilo limeleta uwalakini kwamba lazima alikuwa anaendelea kufanya tu kazi yake hata akiwa yuko mafunzoni ya kuripoti kila ambacho kilikuwa kinaendelea kwa viongozi wake. Hivyo huyu ndiye ambaye ni hatari kubwa zaidi ambayo ipo kwa upande wa rais, Na haitakiwi huu mpango ubadilike haraka sana namna hii, maana inaweza ikawa ni hatari kabisa. Huyu anatakiwa kuendelea kuwepo pale ili kutimiza kazi yetu kwa usahihi sana. Lakini huyu mwingine ambaye anaitwa Donald Daniel, yeye ni kijana ambaye sina uhakika, ila anaonekana ni mzalendo sana na ndiye ambaye tutatakiwa kuweza kumpata haraka sana kwa namna yote ile. Maana jina lake ni safi zaidi hata ya Obama, kwa sababu hana historia yote ile mbaya wala kukutwa na tatizo lolote au dosari yote ile kwenye maisha yake, hata alipokuwa huko kwenye mafunzo yake. Lakini pia ni mwanaume wa shoka sana. Rekodi zake zinaonyesha kwamba alikuwa amepata alama za juu sana za mapigano na upelelezi kwenye kila sehemu ambayo alikuwa amepita. Hivyo naweza kusema kwamba anatufaa moja kwa moja. Na kijana nampataje? Mzee yule aliingilia maongezi hayo baada ya kuonekanika kwamba alikuwa amemuelewa sana kijana wake. Mtu pekee ambaye anataka kufanya naye mazungumzo ni Mheshimiwa Rais bosi. Hilo ni jambo gumu sana. Tunaweza kujiingiza kwenye shimo sisi wenyewe. Vipi kama akimwagia hizo siri alafu akawa tofauti na unavyokuwa unadhani? Huoni kama anaweza kama jiteketeza yeye mwenyewe? Bosi, hii ndo njia ngumu lakini ndo njia pekee. Na hakika na taarifa zangu hivyo kwa 70% na imani kwamba nipo sahihi, na kama sipo sahihi basi ni kwa 30% tu ambazo haziwezi kuathiri mpango wetu, na kama tukimpata huyu tayari tutakuwa na mtu wa muhimu sana wa kumwamini kwenye mkono wetu, ambaye anaweza kutusaidia sana kutekeleza majukumu haya kwa ya umuhimu sana. Na baada ya kumpata, mpango wako ni upi? Huyu atatusaidia kuweza kumchunguza kwa ukaribu sana mkurugenzi wa taasisi ya kijasusi, kwa sababu yeye anaweza kukutana naye muda wote ule. Hivyo kupitia yeye tutaweza kupata taarifa nyingi sana. Na kumbuka, ukimtoa rais yule ndiye mtu muhimu zaidi ndani ya taifa, kwa sababu ana taarifa za siri ambazo zinaweza kuliteketeza taifa au kulikomboa taifa. Mpango wako mwingine ni upi? Wakati kazi hiyo inafanyika ndio muda ambao rais anatakiwa kufungia ukumbi ule kama tulivyokuwa tumekubaliana mwanzoni kabisa, na muda huo mimi nitakuwa nimeingia kwenye upelelezi ili kuweza kuwajua washirika wake wengine wa siri ambao huenda wanampa nguvu kuliko hawa wanasiasa, maana lazima tu kuna wawekezaji wakubwa ambao wapo nyuma yake. Sasa tunatakiwa kuweza kuwapata hao, na kama tutafanikiwa kuwapoteza hao ndipo unaweza kumtafuta yeye moja kwa moja. Itakuwa ni kazi sio ngumu sana kuliko kuanza kumfuata yeye bila kuwajua ambao wapo nyuma yake. Hapo hakuna jambo la maana ambalo tutaweza kulifanya zaidi ya kupoteza tu muda. Good, umefanya kazi nzuri sana, lakini kuna jambo jingine ambalo ulisema kwamba ulikuwa unahitaji sana kuniambia kwa haraka mno. Ndio boss, ndio maana nikawa nimetaka tuonane moja kwa moja. Lipi hilo? Unamkumbuka Laurent Mande? Ndio. Aliwahi kuwa rafiki yangu kwa kipindi fulani hivi. Huyo si ni gavana alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha na mpaka sasa hivi inaaminika kwamba alikuwa amefia baharini? Ndio bosi, huyo mtu yuko hai. Hapana, hilo haliwezekani kabisa. Iko hivyo mheshimiwa, kwa sababu kwa taarifa ambazo nimezipata ndani ya ule ulingo wa mapambano kutoka kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanabishana mle ndani ni kwamba bado yuko hai na amehifadhiwa mahali. FU Dennis. Amemhifadhi wapi? Bado sijajua, ila inasemekana kwamba ni nje ya mji. Nilishindwa kutambua, maana hata wale watu walionekana kubishana tu kiasi kwamba hakuna ambaye alikuwa na uhakika na jambo hilo, ila kwa maelezo yao ni kwamba yupo hai. Na wakati ule baada ya kiasi kikubwa sana cha fedha kupotea ndani ya benki kuu, huyu ndiye ambaye alikuwa amefanikisha hilo, na ni Dennis Kijaza akiwa ni rais ndiye ambaye alikuwa amemtumia mzee huyo kuweza kukipoteza kiwango cha pesa. Hivyo nilikuwa nahitaji amri yako kama niingie na kwenye hili pia au tumalize hili la kumweka salama kwanza rais juu ya hawa watu kwa haya majukumu mazito ambayo yako mbele yake. Hiyo kazi achana nayo kwanza. Nitakupa taarifa muda wa kuweza kuanza kuifanyia. Kwa sasa hivi tumalize hili kwanza, na hakikisha kwamba unakuwa makini sana, kwani huenda kuna watu ambao wanakutazama na jinsi unavyokuwa unaishi bila mwenyewe kuweza kutambua. Na kumbuka tu kwamba wewe ndiye kete yangu ya dhahabu ambayo naitegemea kuweza kukamilisha hii kazi. Hivyo kwa namna yote ile wewe unatakiwa kuishi. Nimekuelewa bosi, na nitahakikisha jambo hili linatekelezeka kwa umakini mkubwa sana. Bilali, mimi maisha yangu yapo hatarini sana kwa sababu yule mtu akipata taarifa zangu basi anaweza akanipoteza haraka sana, kwani ana watu kila eneo. Mimi hakuna mtu anaweza kukwepa kifo kwenye hili, lazima tu nitakufa. Hivyo kama ikitokea nimepata tatizo lolote lile, usije ukawa mwisho wa kazi hii, kwa sababu nina imani kwamba nimeiacha kazi kwenye mikono salama. Na kama nikifa kabla hatujakutana tena, basi utajitahidi kukutana na Mheshimiwa Rais, ambapo utamjitambulisha kwa maelezo ambayo utayakuta ndani ya flash ambayo nakupatia sasa hivi hapa. Hili jambo lazima likomeshwe na nchi lazima irudi kwenye hali ya usalama, hata kama itahitajika kuyatoa maisha ya watu wengi kiasi gani.
Mzee akatulia huku akiwa anamkabidhi kijana huyo flash kwenye mkono wake. Licha ya kiza kuwepo eneo hilo, bado mazungumzo yao yalifanya atambue mkao wa kijana wake, ndio maana ilikuwa ni rahisi sana yeye kuweza kumkabidhi. Kazi yako ya kwanza kwa sasa hivi ni kumlinda Mheshimiwa Rais kwa namna yote ile, na kazi ya pili ni kutekeleza mpango huu. Na ili mpango uweze kukamilika ni lazima rais na wewe muwe hai, hata kama maisha yangu mimi yatapotea. Kama ulivyokuwa umekula kiapo kunilinda na kunitumikia, basi na kwa Teo utatakiwa kufanya hivyo hivyo. Hapa naenda kuongea na Teo aongee na huyo kijana, na kisha baada ya hapo mtafute huyo kijana wewe mwenyewe ukae naye chini, japo inaweza kuwa ni ngumu sana kukuelewa, ila hiyo ndio njia pekee ya kuweza kufanya hivyo ili kazi isije kuharibika. Ndani ya flash kuna taarifa za muhimu sana za kuweza kukuongoza juu ya nini ambacho cha kufanya hata kama nisipokuwepo mimi. Kuna taarifa nyingi sana za akaunti za benki ambazo watu hao wamehifadhi pesa ambazo wameziiba serikalini, lakini pia kuna nyaraka za mikataba yao mingi sana ya ubadhilifu mkubwa sana ambao wanafanya. Akatulia mzee huyo na kumeza mate kisha kaendelea. Humo ndani pia kuna taarifa za nini cha kufanya cha kukifanya kama ikitokea rais ataingia matatizoni au mpango huu ukaharibika. Ila pia humo ndani kuna taarifa zote za umiliki wa mali zangu na za baadhi ya watu ambao ikitokea sipo utatakiwa kuweza kuwatafuta na wanaweza kukupa msaada na kukupa mwongozo juu ya nini cha kufanya, kwa sababu ni watu ambao nipo nao kwenye mbio hizi za kuweza kukomesha huu udhalimu ambao unaendelea kwenye nchi yetu. Na kutegemea sana kijana wangu, fanya hivyo kama kuenzi uwepo wangu na mchango wangu kwenye kuliokoa hili taifa lisije likadumaa kama ilivyodumazwa kwa hii miaka mingi, na kuacha kama mtoto wangu, kwa sababu sikubahatika kupata mtoto kwenye maisha yangu yote. Aliongea kwa uchungu sana mzee huyo huku akiwa anawasha taa za ndani ya gari hilo. Chozi lilikuwa linamtoka kwenye uso wake, na ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kijana wake kumuona bosi wake huyo akiwa anatoa machozi mbele yake. Nilikula kiapo mbele yako na nipo tayari kukilinda kiapo hicho mpaka siku ambayo nitafika mwisho wa kuivuta pumzi yangu ya mwisho. Mwanaume akaongea kwa msisitizo huku akiwa anampigia saruti bosi wake ambaye alikuwa anaongea kama mtu ambaye alikuwa anamwaga, maana ni kama vile alikuwa amekiona kifo mbele yake. Alimkumbatia kijana wake huyo na kumpiga piga mgongoni. Good luck son, go. Akamwambia kwamba kila la heri kijana, nenda. Alimtakia bahati njema na akamtaka aende. Mwanaume huyo akawa ametoka zake nje ya gari hiyo na akasimama kwa heshima, kisha akawa amepiga saruti mpaka gari hiyo ilipokuwa imetoweka. Hata alishusha chozi kwenye uso wake kwa sababu kama kiongozi mkubwa kama huyo alikuwa anamuaga na kuhakikisha kwamba hawezi kupona, basi hilo lilikuwa ni jambo la serious sana. Licha ya kwamba mwanaume wa kutisha mno, ila bado alikuwa anajua kwamba alikuwa mwanadamu tu wa kawaida na ipo siku angekufa tu. Ilikuwa ni asubuhi nyingine msikilizaji, ambayo ilikuwa ni njema sana kwa upande wa rais, kwani aliamka akiwa mwepesi sana baada ya usiku wa jana yake kukamilisha baadhi ya majukumu ya kuweza kuteua na kujaza nafasi nyingi sana serikalini kwa kuwapatia watu ambao kwa upande wake yeye alihisi kwamba wanamfaa. Hivyo siku alikuwa amepanga kwamba angeitumia kuweza kumpumzika na kuweza kukimusha kichwa chake sawa ili hali yake iweze kutulia, akiwa anawaza kujaza nafasi kubwa sana za juu za serikali kama waziri mkuu na makamu wa rais, bila kusahau kuangalia kama kulikuwa kuna haja ya kuweza kubadilisha nafasi ya jaji mkuu wa serikali ama angemwacha yule yule. Hizo nafasi za juu kabisa hakutaka kukurupuka kuweza kuteua watu haraka haraka, kwani alikuwa anahitaji kuwapata watu ambao angewaamini, kwa sababu alijua hao ndio watu ambao wangemsaidia kwenye hiyo vita kubwa ambayo alikuwa ameianza na bosi wake aliyempatia ugali na kumpa maisha kwenye siasa. Lakini wakati anaamka asubuhi hiyo alikutana na email ilikuwa inamtaka afungue haraka sana faili ambalo lilikuwa liko ndani ya email hiyo. Moyo wake ulianza kumdunda kwa haraka haraka sana, kwa sababu alikuwa anahisi huenda ilikuwa ni jambo la hatari sana, ukizingatia namba hiyo ilikuwa ni binafsi na alikuwa akiitumia kwa ajili ya mambo yake muhimu pekee. Baada ya kufungua faili lile ambalo lilikuwa na mfumo wa nyaraka, alikutana na listi ya majina ya watu ambao walikuwa ni wasaliti kwake na kumtii kwa ukaribu sana Deus Kijazo, akiwepo jaji mkuu, mwanasheria mkuu, spika wa bunge na waziri mkuu ambaye muda wake ulikuwa umeisha, ila alikuwa bado ofisini akisubiri kama ataendelea au atatolewa kwenye nafasi. Hilo ni jambo ambalo likamshtua sana, maana hakutarajia kukutana na jambo kama hilo, na watu hao ni moja kati ya watu ambao alikuwa akiwaamini sana. Akiwa anaendelea kusoma taarifa hizo, Pia kwa chini yake kulikuwa kuna majina ya watu ambao walikuwa ni waaminifu sana, na ndio watu ambao alikuwa anatakiwa kuwa nao karibu, kwani wangemlinda pale ambapo mambo yangeenda vibaya. Aliyekuwa amemtumia hizo taarifa ndiye mzee ambaye yeye alikuwa akifanya naye mawasiliano kwa siri sana. Hivyo alikuwa anamuamini kuliko kitu chochote kile, na ndiye ambaye alikuwa amemtafuta yeye ili aweze kuifanya hiyo kazi wakati huo, na alikuwa anafanya hayo yote kwa heshima kwa mzee huyo. Kwenye listi ya majina ambayo alikuwa amewekwa hapo, alikutana na majina mawili ambayo alishauriwa kwamba lilikuwa ni jambo la busara kama watu hao angewapa nafasi za juu zaidi kuliko zile walizopo, ili wawe na nguvu kubwa ya kuweza kumsaidia, kwani hao wangeweza kuwa ni watiifu kwake kama angeweza kufanikiwa kuwatumia vyema. Cassian Ndepo, huyu alikuwa ni IGP ndani ya taifa la Tanzania, ila alikuwa anatakiwa kumteua kuwa makamu wake. Jina la pili lilikuwa la Justin Mtadei, huyu alikuwa ni DCI, na kwa wakati huo alikuwa anatakiwa kumteua kuwa ndo waziri mkuu wa nchi, kwa sababu hao ndio watu ambao walikuwa kwenye nafasi za juu na walikuwa watu safi kabisa wa kutojihusisha na mtandao mchafu wa Dennis Kijazo. Mheshimiwa alikaa kwa muda mrefu sana akiwa anahema kwa nguvu, kwa jinsi mambo yalivyokuwa yanaenda kwa kasi sana. Ilifika hatua hata yeye mwenyewe akawa kama anaiogopa sana nafasi ambayo alikuwepo kwa wakati huo, kwani alikuwa amezungukwa na maadui wengi sana ambao muda wote ule walikuwa wanahatarisha maisha yake. Alikuwa anahisi kwamba taarifa hiyo ilikuwa imeishia hapo, lakini alikutana na maelekezo ambayo alikuwa anaendelea chini. Taarifa ambayo ilimshtua sana Mheshimiwa Rais. Taarifa ilikuwa imetoka kwa Meja Jenerali Francis Mboye ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi ya nchi ya Tanzania. Huyo ndio mzee ambaye alikuwa anawasiliana kwa siri sana na Mheshimiwa Rais Theodosia Mpanzi. Mzee huyu ndiye ambaye alikuwa anaishi kwenye dunia ya siri sana ya kuweza kulisafisha taifa lake kutokana na maharamia ambao waliamua kuligeuza taifa kuwa sehemu ya burudani na kufanya ufedhuli wao mkubwa waliokuwa wanaona kwamba unawafaa na unawaletea maslahi mazuri wao na familia zao pamoja na matumbo yao tu kwa ujumla. Ndani ya taarifa hiyo mzee huyo aliandika kwamba rais alikuwa anatakiwa kumteua mtu mwingine kwenye hiyo nafasi yake ambayo yeye alikuwepo haraka sana, kwani alikuwa na muda mchache sana wa kuweza kuishi. Ila kabla ya kusema kwamba ni kipi ambacho kilikuwa kinamfanya mzee huyo aseme kwamba maneno kama hayo, alimtaka rais kwanza asome kwa umakini kitu ambacho ndicho kama kusudiwa mpaka yeye kumtumia taarifa hiyo ya siri kwenye hiyo namba yake binafsi. Alimsisitiza kwamba atakufa kwa kujitoa kwa ajili ya taifa, lakini watu hao wanatakiwa kuendelea pale ambapo yeye atakuwa ameishia, ili hata sipokuwepo basi huko ambako atakuwepo kwa wakati huo atakuwa na amani kwa kuamini kwamba aliwaacha watu sahihi kwenye hizo nafasi ili watekeleze lile jambo kwa weledi mkubwa sana. Alimsisitiza sana rais kwamba kwa wakati huo watu wengi hawakuwa upande wake, ila mtu ambaye angekuwa kete yake ya muhimu sana ni kijana wake Bilali, ambaye baada ya kifo chake atamtafuta rais na kujitambulisha kwake, na kijana wake huyo ndiye ambaye angempa rais mpango mzima wa wapi wanaanzia na wapi watakuja kuishia na kipi kitakuja kuendelea baada ya hapo. Alidai kwamba alifanya hivyo kwa sababu za kiusalama, kwani kama angetuma vitu hivyo kwa rais huenda kuna watu ambao wangeweza kuvikamata kwa mitambo maalumu, hivyo ni bora kijana huyo aje amletee mwenyewe. Alimtambulisha kijana huyo kama kiongozi wa kikosi chake cha siri hatari kwelikweli cha Dragon Boys, ambao wote walikuwa ni makomando ambao aliwastaafisha yeye jeshini ili wazifanye kazi za siri za kulinda taifa bila ya kujulikana kwa mtu yoyote yule. Na Bilali ndiye alikuwa ni kiongozi wao na ndiye ambaye angeweza kumkutanisha na hao wenzake wawili ambao hakuna aliyekuwa anawajua kwamba wanapatikana wapi mpaka wakati huo. Alimwelekeza kwamba mwanaume huyo akishajitambulisha kwake amkague kwenye kwapa yake upande wa kulia ana alama ya mnyama dragon. Hivyo asipoiona alama hiyo basi ajue kabisa huyo sio yeye, maana anaweza kaingizwa mtu mwingine hapo katikati akachanganywa kwa kuhisi kwamba ni yule ambaye yeye alikuwa anamdhania, alafu akajiingiza kwenye mtego mbaya sana. Mzee huyo alimpa taarifa nyeti sana kwa kumwambia kwamba hatua zote ambazo zilikuwa zinatakiwa kufuatwa zilikuwa ziko ndani ya flash ambayo alimpatia Bilali. Hivyo Bilali siku ambayo atafungua flash hiyo atajua kila kitu na baadhi ya siri ambazo mzee huyo aliamua kuzificha. Kuna kitu ambacho alidai kwamba yeye alikuwa amekificha kwa muda mrefu sana.
Ni watu wachache sana ambao alikuwa anakijua, ila alikuwa anataka rais huyo aweze kukitambua kwa wakati huo, ni kwamba alikuwa ana familia kabisa, na zile taarifa za kusema kwamba eti hana familia ni yeye alizitengeneza wakati akiwa anaingia rasmi kwenye mambo ya siasa, kwa sababu alikuwa anajua namna jinsi siasa inavyokuwa inafanya kazi, na familia yake ingelikuwa udhaifu wake mkubwa sana ambayo ingemfanya angeshindwa kutimiza majukumu yake kwa usahihi zaidi, na huenda angeweza kuingiza kwenye matatizo makubwa sana kwa uzalendo wake mwenyewe. Hivyo akaamua jambo hilo kubaki kuwa siri nzito kwenye nafasi yake, ambapo aliapa kwamba jambo hilo angekufa nalo mwenyewe kwenye moyo wake. Kuhusu eneo ilipokuwa familia hiyo, Bilali ndiye ambaye ataweza kujua baada ya kuifungua ile flash na kuisoma ile flash kile kilichomo ndani yake. Hivyo ndiye ambaye atakuja kumpa hizo taarifa. Meja Jenerali aliamua kutoa jibu la kwa nini hakuwa na imani kama alikuwa na maisha marefu. Ni baada ya kuweza kupigiwa simu na rais mstaafu Dennis Kijazo na kumtaka huyo mzee akutane naye kwa haraka sana. Hivyo alijua kwamba hakuna namna ya kuweza kuishi na mzee huyo. Alitishiwa kwamba kama asingeenda basi siku hiyo rais angeuawa. Hivyo alienda huko kwa sababu ya kumlinda mheshimiwa rais ili aweze kukamilisha mpango wake, kwani yeye siku ya kufa alikuwa anaisubiri kwa muda mrefu sana, na aliamini kwamba ilikuwa imefika, hivyo hakuwa na namna ya kukimbia tena. Jambo la mwisho na la muhimu sana ni kwamba mheshimiwa alikuwa anatakiwa kukaa na kijana wake Donald Daniel Doni, waweza kumuita 001, na kumpa mpango mzima ili kijana huyo asaidiane na Bilali kuweza kukamilisha jambo hilo. Aliweka wazi kwamba kijana huyo ndiye ambaye alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa hapo baadaye, kwani kwa mahesabu yake alikuwa anajua wazi kabisa kwamba Bilali lazima atakufa tu kwa namna yoyote ile, na wakati ambao atakufa atakuwa amefanya kazi kubwa sana, hivyo atahitajika mtu wa kuweza kumalizia kazi hiyo. Na kwa hesabu ambazo alikuwa ana uhakika nazo kwa 100% ni kwamba kijana wake ambaye kwa wakati huo alikuwa ni mlinzi wake ndiye mtu ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kuimalizia kazi hiyo. Kwa maana hiyo mpaka wakati huo ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa muhimu zaidi ya wote kwenye huo mpango, hivyo alitakiwa kuwa hai. Alimsisitiza sana kwamba anatakiwa kukutana na kijana huyo kwa siri sana ili asije akajua mtu yoyote yule, hata yule mwenzake Dax ambaye alikuwa ametoa taarifa kwamba alikuwa ni msaliti, lakini hakutakiwa kumfuta kazi na hakutakiwa kujua kabisa kuhusu yeye kukutana na kuwasiliana na Max. Kama akifanikiwa kumshawishi kijana kwa upande wake, basi wangekuwa wamepiga hatua kubwa sana kwenye hizo harakati zao, na kwa wakati huo wasingelikuwa na kitu chochote kile cha kuweza kusubiri. Mpango ulitakiwa kuendelea kama ulivyokuwa mwanzo. Mzee huyo alimtakia bahati njema na kuweza kumuomba kwamba katika siku ambayo mambo yakija kuisha rais huyo akiwa hai, basi hata mara moja moja basi awe anawakumbuka familia yake pale ambapo Bilali atakampa ukweli kuhusu familia yake hiyo. Ila jambo jingine la siri ni kwamba Bilali angelikuja kumpa taarifa nyeti sana ambayo watatakiwa kuifanyia kazi haraka sana. Teodensia Mpanzi mpaka anamaliza kusoma faili lile, machozi yalikuwa yanashuka kwenye mashavu yake kwa uchungu mkubwa sana, na kwa sababu mtu ambaye yeye aliamini kwamba ndio alikuwa ni mkono wake wa kulia alikuwa kwenye hatua za mwisho za maisha yake, na hakutakiwa kufanya lolote lile juu ya hilo kwa sababu angeharibu kazi nzima. Hivyo aliacha majukumu mazito sana kwenye mkono wake ambayo hakuelewa kwamba angeweza vipi kuyamaliza, kwani kila kitu alikuwa anategemea akili ya mzee huyo. Ila aliambiwa kwamba kuna kijana ambaye muda sio mrefu mzee huyo atakapokuwa amekufa angemtafuta, na huyo ndiye yeye alikuwa anapaswa kuweza kumtumia kwa usahihi sana kuweza kutimiza lile ambalo walikuwa wamelianza kwa pamoja. Jambo jingine ambalo lilibaki linamuumiza kwenye akili yake ni kuhusu huyo kijana mpya ambaye alikuwa ni mlinzi wake na hakuwahi kumjua kabla ya hapo, na alikuwa ameambiwa kwamba huyo ndiye ambaye alikuwa ni mtu wa muhimu zaidi kwenye hiyo kamari ambayo alikuwa anaicheza wao. Hivyo alikuwa anatakiwa kumkalisha chini na kumpa mpango mzima na kijana huyo, na kwa namna yote ile alikuwa anatakiwa kuishi na kuwa hai hata kama ingetokea nini. Hakuishia hapo tu kuwaza, alishangaa sana kwamba ni mahesabu yapi hayo ambayo mzee huyo alikuwa ameyapiga mpaka akajua kwamba huyo kijana wake Bilali lazima afe. Hayo ni maswali ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wake kuweza kuyapatia majibu kiurahisi tu, kwani hakuwa na mtu wa kumjibu. Alichukua simu yake haraka na kupiga namba alikuwa anatumia kuwasiliana na mzee huyo. Aliambiwa kwamba namba hiyo haikuwa kabisa kuwepo, kumaanisha kwamba mtumiaji alikuwa ameshaiharibu ili kuwa ushahidi.
Kitu pekee ambacho alikuwa amebaki kukifanya wakati huo ilikuwa ni kutoa machozi na kuendelea tu kushangaa namna jinsi nchi ilivyokuwa imejaa wasaliti kiasi kwamba hata kiongozi wa usalama wa shirika la ujasusi alikuwa anamsaliti pia. Dodensia Mpanzi alisogea kwenye drawer yake moja hivi na kutoa picha yake moja akiwa bado ni binti, akiwa kwenye ubora wake. Alikuwa mwenye huzuni kubwa sana, lakini alitoa picha nyingine ambayo alikuwa ameipiga miaka, miaka mingi baada ya ile ya kwanza. Hiyo ya pili alikuwa kwenye tabasamu tofauti na ya mwanzo. Hizo picha zilimkumbusha mbali sana. Zilimrudisha kumbukumbu ya maisha yake ambayo alikuwa anayaishi huko nyuma kabla ya kuweza kufika hapo ambapo alikuwepo kwa wakati huo. Miaka 40 nyuma. Ndani ya boda ya Kasumuru ambayo ipo mpakani mwa wilaya ya Kyela na nchi ya Malawi, kulikuwa na mtoto wa kike ambaye alikuwa amejulikana kwa jina la Anet Msekwa. Mtoto huyo mdogo, mtoto ambaye hakuwa na makazi maalum ndani ya hilo eneo kwa sababu ya kutokuwa na wazazi ambao wangehakikisha kwamba anamsimamia kwenye ukuaji wake pamoja na kumhudumia, hivyo kutokana na kuwakosa wazazi hao na kujikuta kilalana mtaani tu asiwe na kwa kwenda wala cha kufanya. Baba yake alidaiwa kuwa ni mfanyabiashara mdogo ambaye alikuwa anakuja mara kadhaa tu ndani ya hilo eneo kuja kujumua sukari ambazo zilikuwa zinavushwa kimagendo kutoka ndani ya nchi ya Malawi kuja Tanzania. Na ndani ya eneo hilo kulikuwa kuna mama ntilie ambaye anadaiwa kwamba alikuwa ni Malawi na aliingia ndani ya nchi ya Tanzania bila vibali. Ila rushwa ya ngono ilikuwa inamwekea dhamana pale ambapo mamlaka zingetaka kuanza kufuatilia uhalali wake wa kuweza kuishi nchini Tanzania. Hivyo urembo wake ndio ulikuwa ni dhamana ya maisha yake pia. Wakati akiwa na maisha yake kwenye hiyo boda, ndipo alipotokea mwanaume mmoja ambaye alikuwa anafanya biashara ya sukari na kuangukia kwenye penzi zito sana na mwanamke huyo, hali ambayo ilipelekea mtu huyo kumpatia mimba huyo mwanamke kwa baadaye. Lakini baada ya tukio hilo mwanaume huyo hakuwahi kuonekana tena mpaka mwanamke huyo anajifungua binti wa kike ambaye alikuwa ni mrembo sana. Hakuwa amesoma kusema kwamba eti angeenda kuomba kazi nzuri sehemu ambazo angalau zingechangia kwa kiasi kikubwa kuweza kumwongezea kipato kikubwa. Hivyo aliamua kupambana mwenyewe na mtoto wake, japo maisha yalikuwa ni magumu sana. Mtoto wake akiwa na miaka 3 tu, mwanamke huyo aliugua vibaya sana baada ya kuumwa na mbwa ambaye alikuwa na kichaa. Maisha yalikuwa ni magumu sana upande wake, hivyo alishindwa kuweza kujihudumia mwenyewe, hali ambayo ilipelekea kifo chake mbele ya mtoto wake wa miaka 3.5, huku raia wengine wakiwa wanapita tu kama vile hawakuwa wakiona wakati mama huyo akihitaji msaada kutoka kwao. Jina la Anet Msekwa mwanae alimuita tu ili mtoto huyo aweze kupata jina la ubini na hakumuita jina lingine linalohusiana na yeye, kwa sababu hakutaka mwanae aje kujulikana na mtu yoyote yule, maana huenda mazingira mabaya mama yake yangelikuja kumtesa hata mtoto kwa baadaye kama watu wangejua kwamba yeye ndiye yule ambaye mama yake alikuwa anauza mwili ili kuweza kuishi. Kufa kwa mama yake akiwa bado mdogo sana ilikuwa ni safari yake mpya ya kuanza kutangatanga, ambapo leo angelikuwa yuko hapa, kesho pale. Kwa watu ambao walikuwa wanajitolea kuishi naye, lakini wengi hawakuweza kudumu naye kwa kisingizio cha kudai kwamba walikuwa na mzigo mzito sana wa kulea familia zao na kipato kilikuwa kidogo sana kwa upande wao, hivyo wasingeingia hasara kwa starehe ambayo alikuwa amefanya mtu mwingine. Aliweka mfanya kuwa binti wa kutangatanga, kitu ambacho kilimfanya ajue michezo ya ngono akiwa ni bado binti mdogo sana wa miaka 13 tu pekee. Baada ya kuanza kupevuka huku ule urembo mkali ambao alikuwa nao mama yake ukianza kushamili kwa ukubwa ndani yake sana, hivyo akawa ni kivutio kwa watu wengi sana, na wanaume wengi wakawa wanatamani sana kuwa naye, na hakuwa na namna ya kuweza kuwakataa, kwani walikuwa wanampa pesa ambazo zilikuwa zinamsaidia kujikimu na mahitaji madogo madogo. Baada ya kufikisha miaka 15, kuna mwanaume ambaye alitokea kuwa mwema sana kwake. Mwanaume huyo alikuwa ni tofauti na wengine, kwani kila akija lile eneo alikuwa akimsaidia sana, lakini hakuwahi kuomba ngono kwake hata siku moja, hali ambayo ilifanya amuone mwanaume huyo ni wa muhimu sana kwake. Baada ya muda kupita, walizoeana sana na wakakubaliana kuoana vizuri, na kweli ikawa hivyo. Akiwa na miaka 16 tu mwanaume huyo alimuoa na kwenda naye sehemu ambayo alikuwa amejenga. Mwanaume huyo alikuwa ni mzaliwa wa Kyela upande wa Ngenkie, njia ya kuelekea ufukweni Matema. Baada ya kwenda alikuwa anaishi kwa furaha sana, maana mwanaume huyo alikuwa amejijenga vyema kabisa kwenye maisha yake. Alikuwa kijana tu, na huyo ndiye alikuwa ni mke wake wa kwanza kwenye maisha yake.
Baada ya muda, mwanamume ambaye alikuwa anafanya biashara ya kusambaza dagaa maeneo mbalimbali, akiwa ameenda kusimamia wavuvi wake baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa hapo karibu na ziwa Nyasa, kwa bahati mbaya sana alikwama ndani ya maji sehemu ambayo ilikuwa na mamba wakali sana ambao walimuua huko huko, na hawakupata kitu chochote zaidi tu ya taarifa ambazo familia ilizipokea kwa mashuhuda tu kwamba ameliwa na mamba. Na wakati wa Anet alikuwa na mimba kubwa tu ambayo muda wote ule alikuwa anajifungua. Taarifa ya kufa kwa mumewe kipenzi ilimtia simanzi nzito sana kiasi kwamba akawa ni mtu wa mawazo tu sana, hali ambayo ilipelekea mimba yake kuweza kuharibika. Kuharibika kwa mimba yake ukawa ni mwanzo wa familia kumfukuza kwa kudai kwamba alikuwa anataka kula mali za ndugu yao wakati hana hata mtoto. Hivyo maisha yakawa ni mtihani mpya kabisa kama zamani tena kwake. Akajihisi hakuwa na bahati Anet. Kwa namna jinsi maisha yalivyokuwa, hakuona namna ya kuweza kuishi kule. Hata kurudi tena kule boda ya Kasurumu hakutaka kabisa, maana alikuwa na kumbukumbu mbaya sana juu ya sehemu ile. Hivyo akaamua kusafiri kwenda mbali kabisa kwenye jiji ambalo alikuwa amezipata sifa zake nyingi sana, jiji la Dar es Salaam, akiwa ni binti mrembo sana Anet. Baada ya kufika kwenye jiji hilo maarufu zaidi nchini Tanzania, hakuwa na nafasi nyingine ya maisha zaidi ya kutumia uzuri wake, mwili wake, ili kuweza kupata nafasi ya kuishi kwa mara nyingine tena, japo hakuipenda biashara hiyo kwa sababu kwake ilionekanika kuwa kama laana, maana alihisi huenda ndio ilifanya mamake akafa, lakini angelikuwa na lipi Anet la kuweza kulifanya ili kujikwamua na hiyo hali. Hakuwa na elimu ya kumsaidia wala ndugu mwenye uwezo mkubwa wa kumsaidia, hivyo akawa hana namna nyingine ya kufanya. Hiyo ndio ambayo ilikuwa ni njia pekee kwake ya kuweza kujitoa kwenye huo msala ambao ulikuwa mbele yake. Kwenye kujiuza kwake alikuwa amekuja kukutana na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni maarufu sana ndani ya jiji kwa biashara ya kuuza wanawake, hususani kuwauzia watu maarufu kama viongozi wakubwa pamoja na wasanii maarufu ambao hawakuwa wakitaka kuonekanika hadharani. Basi walikuwa wanawasiliana na mwanamama huyo ambaye kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwapeleka watu hao kwa siri, kisha wanamlipa pesa nyingi sana. Lengo la Anet kumtafuta mwanamama huyo ilikuwa ni kutaka kukutana na watu wakubwa ambao aliamini kwamba kwa uzoefu wake mkubwa kwenye ngono ungempa nafasi ya kuweza kumtengenezea maisha mapya kabisa na safi ambayo yasingemrudisha kule ambako alikuwa ametoka mwanzo. Kutokana na urembo wake na namna jinsi alivyokuwa ni binti wa kuvutia, alimshawishi yule mama ambaye aliweka dau kubwa sana na kuanza kuwapa taarifa wateja wake wakubwa. Jambo hili likafanikiwa baada ya miaka mingi kidogo kupita, na wakati wa Anet alikuwa na umri wa miaka 30. Baada ya muda mrefu sana wa kuhangaika ndipo alifanikiwa kupata nafasi kwenye dangulo la mama huyo. Kwa namna jinsi alivyokuwa mrembo, bado alikuwa anaonekanika ni kigoli kabisa kwa wakati huo. Hivyo mama huyo akalisambaza jina hilo kwa watu wake wa muhimu, huku akianza na aliyekuwa rais wa wakati huo ambaye alikuwa ndo anaingia madarakani, Dennis Kijazo, kwa sababu mama huyo alikuwa anamjua sana kiongozi huyo, maana tangu akiwa waziri alikuwa ananunua warembo sana kwake na alikuwa akimpa hiyo kazi. Kama angepata warembo wazuri sana, basi yeye ndiye awe anatakiwa kuwa ni mtu wa kwanza kupewa taarifa hiyo. Wakati wa Anet alikuwa amebadilisha kabisa jina lake ili asije akajulikana sehemu yoyote ile ambayo alikuwa amewahi kuishi, kwani kwa sura alikuwa amebadilika sana baada ya muda mrefu mno kupita, na watu wake wa zamani wasingeweza kabisa kumtambua, kwani hata yeye mwenyewe alikuwa amebadilika sana muonekano wake. Aliamua kujiita Theodensia Mpanzi, huku jina la mwanzo akijiita kwa sababu ni jina ambalo alitamani sana kuweza kuja kumuita mtoto wake wa kike, ila kwa bahati mbaya sasa sana hakupata nafasi ya kuweza kufanikiwa kupata mtoto kama ilivyokuwa ndoto yake tangu mwanzo. Rais huyo baada ya kukutanishwa na mwanamke huyo ambaye kwake alikuwa bado ni mgeni sana, kwa upande wake alichanganyikiwa na kujikuta akifanya naye mapenzi mara kwa mara, huku akitoa amri kwamba mwanamke yule hakutakiwa kuguswa na mwanaume mwingine yoyote yule, hali ambayo ilifanya Teo kuwa kwa ajili yake tu peke yake. Penzi ambalo alikuwa anapewa mwanaume huyo lilikuwa ni penzi ambalo nafsi yake ilikiri kwamba hakuwahi kulipata sehemu yoyote ile, hivyo hakuwa tayari kabisa kuweza kulipoteza, ndio sababu alitaka awe analipata yeye tu. Sijui naelewa msikilizaji? Yeah, okay. Kama naelewa tuendelee. Skendo za rais kuweza kupata mwanamke kwenda dangulo zilianza kusambaa kiutani utani tu, ila baadaye jambo hilo likashika hatamu, huku watu wengi wakiwa wanasimuliwa tu, ila hawakujua kama ni kweli na ni mwanamke gani ambaye alikuwa anazungumziwa, maana Teo Kuonekana kwake kusema watu eti wamfahamu ilikuwa ni adimu sana. Hivyo ikabaki kuwa ni kama stori za udaku tu na kwa watu ambao walikuwa wanataka kumchafua rais. Na yeye mwenyewe alisimamia msimamo wake hapo hapo kwamba hao watu walikuwa ni watu ambao hawakutakiwa kabisa kusikilizwa, kwani walikuwa wanataka kuigawa nchi kwa wakati ambao walikuwa ni wamoja. Lakini wakati jambo hilo likiwa linafurahiwa sana, kuna mtu ambaye alichukulia kwa nafsi ya tofauti sana. Hakuwa mwingine bali ni Meja Jenerali Francis Mboye, ambaye Dennis Kijazo alimteua kuwa mkuu wa jeshi la nchi kwa sababu mtu huyo ndiye ambaye alikuwa amempatia nafasi kubwa sana yeye jeshini, lakini pia ndo mtu ambaye alikuwa amemfundisha siasa na kumkutanisha na watu wengi sana ambao kwa baadaye walikuja kumfanya kuwa rais mpaka wakati huo ambao alikuwa yuko ndani ya mwaka wake wa kwanza wa uongozi. Dennis hakuwa akifurahishwa sana na mzee huyo licha ya kwamba alimpa nafasi kubwa sana mzee huyo. Ndio maana kwa mzee huyo hizo taarifa zilikuwa nyeti sana na hakutaka kabisa kuweza kuzichukulia kirahisi kama wengine walivyokuwa wanaziona kwa macho ya juu juu. Jambo ambalo likamkera sana mzee huyo ni baada ya rais huyo kuweza kuwaua watu wote ambao alikuwa amewakutanisha nao wakamfanya kuwa rais. Aliwaua wote kwa kudai kwamba watu hao walianza kumtishia na kumpangia cha kufanya kitu ambacho kingekuwa ni hatari sana kwenye uongozi wake, wakati ambao yeye alikuwa anatakiwa kuweza kuliongoza taifa. Wao walianza kuonyesha dalili za kumsaliti. Mzee huyo aliona kabisa kwamba kijana madaraka yalikuwa yameanza kumpeleka pabaya sana, na huenda ingekuja kuwa ni kirusi kikubwa sana na kibaya sana ndani ya taifa kwa baadaye kama angeendelea kuongea kwa namna hiyo. Hivyo aliamua kujitolea ili kuweza kupambana naye kwa siri sana, huku hadharani akitaka kuendelea kumtii kama bosi wake ili mtu asije akaja kumshtukia, maana alionekanika kuwa na ajenda za hatari sana, na kama asingetumia akili kubwa kupambana naye basi angepoteza maisha kweupe kabisa, akiwa hajapiga hatua yoyote ile kwenye hizo harakati zake za kumzuia asije akafanya ujinga, taifa likaelekea sehemu mbaya sana. Sasa muda wote ambao alikuwa anawaza kumtuliza kiongozi huyo mkubwa wa serikali, alikuwa anatafuta sehemu ambayo angeanzia, ila hakuwa anaiona. Hivyo siku ambayo alipata taarifa kwamba mtu huyo alikuwa anatembea na changudoa ambaye alimuokota kwenye dangulo, aliona kabisa kwamba huo ungelikuwa ni mwanzo wake wa kutekeleza kile ambacho alikuwa amekipanga kwenye kichwa chake. Kwanza atakiwa kufuatilia historia ya maisha ya mwanamke huyo, amjue ndani nje, kisha baada ya hapo ndipo akae naye chini akiwa anajua ataanzia wapi na kumshikia wapi, kwani kupitia huyo angejua vitu vingi sana ambavyo kwa baadaye ungekuja kuwa ni msaada mkubwa sana kwenye hizo harakati zake ambazo alikuwa amezianza wakati huo. Akiwa bado yupo jeshini kama ruteni, alikuwa na vijana wake ambao alikuwa akiwaamini sana, na vijana hao walipikwa kwenye mikono yake, ila baadaye kwa ushauri wake walipelekwa na serikali nje ya nchi kupata mafunzo ya kikomando, na wakati huo walikuwa wanafanya kazi chini yake, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa wanamwamini sana. Baada ya kuteuliwa kuwa mkuu wa jeshi, alipata nafasi ya kuwa nao karibu zaidi, kwa sababu walikuwa kwa chini yake kwa kila kitu, ambapo yeye ndiye ambaye alikuwa anaweza kutoa ruhusa ya kuwatumia sehemu au asiwatumie. Na makomando wakubwa sana namna hiyo waga sio rahisi kila mtu kuwajua. Hivyo kupitia makomando watatu aliunda kikosi chake cha siri ambacho aliamua kukipa jina la Dragon Boys, akiwa na maana kwamba ni vijana ambao hawazuiliki kwa sababu ya kuwa hatari mithili ya ule moto ambao waga anautoa ndege aina ya dragon. Sasa wakati ambao alikuwa anahitaji kuzikusanya taarifa za mwanamke huyo, aliamua kumtumia mmoja kati ya vijana hao kutoka ndani ya kundi lake hilo la siri, na kutokana na umuhimu wa tukio husika aliamua kumtumia kiongozi wa kundi hilo ambaye alikuwa anaitwa Bilali. Mwanaume huyo alikuwa anatakiwa kwa gharama yote ile kuweza kuweka ukaribu na mwanamke huyo, ikiwezekana hata kufanya naye mapenzi, ili kuweza kumvuta karibu yake zaidi kwa siri sana bila rais kujua, maana ilisemekana kwamba huyo mwanamke alikuwa kwa ajili yake tu, na ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumshawishi mwanamke huyo kutoa penzi sehemu nyingine, huku akijua kwamba rais anamfuatilia na anamlipa pesa nyingi sana. Lakini pia ingekuwa ni hatari sana kama angekuja kujua kwamba kuna mtu mwingine anamfua chupi mwanamke ambaye alikuwa amejimilikisha kama ni mke wake peke yake, tena hakutaka kabisa mtu mwingine yeyote aje ajitokeze katikati yao.
Bilali alitakiwa kuicheza hiyo kamari kwa weledi na ubora wa hali ya juu sana, maana pia ilikuwa ni hatari sana kwa usalama wake mwenyewe, ila hakukuwa na namna nyingine zaidi ya kuingia ulingoni na kuifanya kazi hiyo. Kulingana na kuwa mali ya rais, mwanamke alikuwa amehamishwa na kuanza kukaa sehemu za gharama sana, ambapo alitafutiwa apartment Upanga huko na kumfanya kuwa mwanamke ambaye alikuwa anaishi maisha ya gharama sana ndani ya taifa la Tanzania. Kuwa sehemu yenye pesa akiwa na ulinzi mkali sana kulimfanya kuanza kwenda sehemu za starehe na za gharama kubwa sana, kwa sababu pesa haikuwa tatizo kwake tena upande wake. Hivyo alikuwa anafanya shopping za gharama za maana, kila kitu kilikuwa kinalipwa na mheshimiwa rais. Ila wakati mambo yote yakiwa yanaendelea, Teo hakuwa ameshtukia jambo moja, kwamba hatua ambayo alikuwa anaipiga alikuwa anafuatiliwa kwa ukaribu sana. Mtu ambaye alikuwa anamfuatilia kila hatua ambayo alikuwa anaipiga alikuwa ni Bilali. Ila hakuwa akijulikana kabisa kwamba alikuwa anamfuatilia jambo hilo la kumfuatilia mwanamke huyo kwa huo ukaribu, kitu ambacho Teo kilimfanya aanze kutamani kila wakati kutoka kwenda kufanya shopping kwenda duka moja kubwa ambalo lilikuwa linapatikanika Mlimani City. Kila alipokuwa akienda huko alikuwa anamkuta kijana mtanashati ambaye alikuwa anamuuzia vitu. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa anavutia sana. Alionekana kumpenda sana mwanamke huyo, maana kwa namna jinsi walivyokuwa wanaangaliana ni wazi kabisa kwamba macho yao yalikuwa yanazungumza kwa hisia nzito sana za mapenzi ambazo zilikuwa ndani yao wote wawili. Jambo hilo lilimfanya ajikute akiwa anamuwaza sana. Jambo hilo likamfanya ajikute anamuwaza sana kijana huyo kila mara ambapo alikuwa mwenyewe, maana kukutana na rais ilikuwa ni mpaka muda wa ziada. Hivyo alijikuta anaanza kumpenda sana yule kijana na kutamani kuwa naye karibu, jambo ambalo alienda kumwambia kijana huyo kwa mdomo wake mwenyewe akiwa ameenda kufanya manunuzi, walinzi wake wakiwa nje. Kijana huyo alisita sana, lakini mwanamke huyo akamsisitiza sana kwamba alikuwa anampenda kwa muda tu tangu aanze kuja maeneo hayo kwa mwezi mmoja tu pekee ambao ulikuwa umepita. Hivyo mahusiano yakazaliwa kwa mitego tu ambayo mwanamke huyo alikuwa anawekewa, na kwa vile muda mwingi alikuwa anakuwa yuko mpweke sana, aliona hiyo kwake ilikuwa ni fursa kubwa sana ya kuweza kuwa karibu zaidi na huyo mwanaume, asijue kwamba alikuwa amewekwa kwenye mtego mkali mno na komando ambaye yeye alizani kwamba ni kijana tu anayetafuta maisha ndani ya hilo eneo. Usiku wakati anarudi kutoka kwenye mizunguko yake, walinzi walibakia nje huku Teo yeye akiwa kwenye apartment ya gharama sana. Baada ya kuingia ndani, alishangaa kumkuta mtu yupo sebuleni kwake akiwa amevaa boxer tu peke yake, mwili wake ukiwa kama ulivyozaliwa. Kwa namna jinsi mwili huo ulivyokuwa umekatakata kila sehemu, alitamani kuanza kumlaumu kwa kuingia humo ndani bila taarifa, huku akitamani kumuuliza kwamba aliingiaje, lakini hakuweza, kwani aliishia kumeza tu mate, hasa baada ya kuona sehemu za siri za mwanaume huyo ilikuwa imetuna sana. Baada ya yeye kusimama akiwa anamwangalia mwanamke huyo machoni, ambapo Teo alijikuta akiwa anamkimbilia mwanaume huyo na kwenda kumkumbatia kwa nguvu, akajikuta akiwa anamia kitandani na kulifaidi penzi zito sana ambalo lilimtoa mpaka machozi mwanamke huyo, na alikili wazi kwamba hakuwahi kulipata sehemu yoyote ile, na siku hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza katika kuridhika kitandani. Hivyo alimtaka mwanaume huyo awe wake rasmi, na akamwahidi kwamba alimpenda mwanamke huyo mara ya kwanza kabisa tu alipokuwa wamekutana, kwa hiyo angekuwa wake. Mwanamke huyo alimtaka mwanaume huyo aweze kumpa maelekezo kwamba alifanikiwa vipi kuingia hapo, ila aligoma na kusema ilikuwa ni siri yake na alifanya hayo kwa sababu tu ya upendo mkubwa ambao alikuwa nao juu yake. Mapenzi yake yameanza hapo rasmi, ambapo mwanamke huyo alijikuta akiwa anapoteza kabisa muda mwingi kwa rais, ila alilazimika kufanya hayo yote kwa sababu tu ya pesa na kama mapenzi mazito ambayo alikuwa nayo kwa kijana mtanashati ambaye kwake ajitambulisha kama Piusi. Alilazimika kumpa stori nzima ya maisha yake ili atengeneze uaminifu. Mwanaume akachukia baadaye akija kujua historia ya kweli ya maisha yake, hivyo kilaini sana Bilali akawa amezipata taarifa zote za mwanamke huyo kwenye mkono wake. Baada ya hilo jambo kukamilika, taarifa zilifika kwa Mheshimiwa Meja Jenerali Francis Mboye ambaye aliamua kutengeneza mazingira ya kukutana na mwanamke huyo haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu alikuwa anaujua udhaifu wake, uimara wake na historia nzima ya maisha yake. Asubuhi na mapema sana Teo alikuwa amekwenda kwenye ile duka ambalo alikuwa amezoea kununua vitu vyake, ambalo lilikuwa ni duka la Meja Jenerali mwenyewe, huku akitumia umiliki wa mtu mwingine kabisa ambaye alifanya yeye asitambulike hata kidogo. Baada ya kufika kwenye ile duka hakumuona mwanaume ambaye alikuwa amemhifadhi kwenye moyo wake, Na haikuwa kawaida yeye kwenda pale halafu akamkosa mwanaume huyo, hivyo hilo jambo lilimshtua pakubwa sana. Mshtuko ulionyesha wazi kabisa kwenye macho yake, akalazimika kuuliza kuhusu alipo huyo kijana, lakini taarifa ambayo alipewa zilimfanya ashindwe kuyazuia machozi yake hadharani hapo. Hali ambayo ilimfanya mhudumu wa kike kumpa kitambaa kisafi akamvutia pembeni ili kumpeleka sehemu ambayo alikuwa akitumia kubadilishia nguo ili aliye huko mpaka pale ambapo angekuwa sawa ndipo atoke, maana haikuwa sawa kwa mwanamke mrembo kama huyo kudhalilika hadharani namna hiyo wakati sehemu ya siri kabisa ilikuwepo. Taarifa ambayo alipewa mara hapo ni juu ya kifo cha ghafla sana cha kijana Pius baada ya kudaiwa kwamba alikuwa amekutwa akiwa ameuawa sehemu ambayo alikuwa amepanga na familia yake haikutaka jambo hilo lifike mikononi mwa polisi, hivyo akaamua kuondoka na mwili wa ndugu yao kwenda kuuzika mkoani kwao. Akauliza kama wanawajua watu hao, lakini mfanyakazi wa hiyo sehemu akadai kwamba Pius alikuwa mwenyewe tu ndani ya jiji hilo na hata hao ndugu walionekana tu baada ya mtu huyo kuweza kuuawa, hivyo hawakuacha hata mawasiliano ya kusema kwamba angeweza kuwasaidia kujulikana kwamba wao walikuwa ni akina nani haswa. Aliingia kwenye chumba ambacho kulikuwa kinatumika kubadilishia nguo na kutulia kwenye kioo akiwa anamwaga machozi kwa uchungu sana, huku akiwa anajihisi kama yeye alikuwa ni mwanamke mwenye laana kubwa sana. Kwani mume wake wa kwanza alikufa na huyu mpenzi wake naye alikuwa anampenda sana, na pia akapotea tena kwenye mazingira ya ajabu ajabu tu kama yale yale ya mume wake wa kwanza. Ila alikwenda kujifuta vizuri akawa amehisi kama kuna mtu ambaye alikuwa anafungua mlango wa iko chumba. Alishtuka sana kuweza kugeuka haraka, maana alionekanika kuwa ni mwanaume wakati sehemu hiyo ilikuwa ni wanawake. Shh, hauna haja ya kupiga kelele maana nimeitafuta sana hii nafasi ya kuweza kukutana nawe kutuongee wawili tu kwa muda mrefu, lakini sikupata kabisa hiyo nafasi, na imani kwamba kwa leo tutakuwa na mazungumzo marefu sana na mazuri. Mwanamume huyo wa makamu aliongea akiwa anamtaka mwanamke huyo akae, lakini hakuwa na amani, akabaki tu akiwa anatetemeka. Wewe ni nani? Ni baada ya kusikia mwanaume alikuwa anachepuka naye ameuawa. Taarifa hizo zimenishtua sana, ndio maana nikawa nimekuja hapa ili tuongee. Mimi sijamuua na sijui kilichotokea, hivyo hakuna lolote ile ambalo nalijua. Akaongea huku akiwa analazimisha kutoka hiyo sehemu, maana hakuona kama alikuwa salama mbele ya mtu ambaye hakuwa anamfahamu kabisa na hakuwa na kumbukumbu yoyote kama kwenye maisha yao waliwahi kukutana hata siku moja. Tumia akili, acha mihemko. Hivyo naona ni kawaida kijana wa watu kuanza tu kufanya mapenzi na wewe anakufa. Uone kama tulikuwa na tatizo kubwa sana mahali ambalo unatakiwa kuweza kulifahamu. Umeuliza mimi nani, hivyo kaa chini tufahamiane, alafu utakuwa huru tu kama utataka tuongee, au kama utakuwa na haraka basi nitakuacha tu uende. Ila hii nafasi ni moja tunayoitakuja kutokea tena kwenye maisha yetu mpaka tunakufa. Kazi ni kwako, ukitaka kunisikiliza kaa, na kama hutaki unaweza kuondoka. Aliongea akiwa anampisha mwanamke huyo, kama anataka kwenda basi aende tu, maana yeye hakufika hapo kumlazimisha au kumfanya kitu kibaya, bali alikuwa anataka wafanye mazungumzo ya amani tu. Kwa wasiwasi mkubwa sana Teo alijikuta akiwa anakosa msimamo na kuamua kurudi kuketi, maana hakuwa na chaguo jingine zaidi ya hilo. Unajua kwamba nani ambaye amemuua? Mwanamke wake akauliza swali hilo akiwa anajifuta machozi ambayo yalikuwa yameanza kushuka upya kwenye uso wake. Ndiyo, ni nani huyo? Hilo jambo sio la muhimu sana, wala tusiwe na haraka nalo hivyo. Kuwa tu mpole na unisikilize kwa umakini sana, kwa sababu nimekuja hapa kwa shida muhimu sana ambayo inatakiwa kuanzia leo. Wewe ndiye ambaye unaweza ukawa ni mtu wa muhimu zaidi kuweza kuitatua shida hiyo. Na kusikiliza mheshimiwa. Umeniuliza mimi ni nani, sio? Ndio. Najua kwamba wewe sio mtu ambaye unavutiwa sana na siasa. Baada ya kuyajua maisha yako, ndo maana mimi hapa huenda haunifahamu, kwani kwako kitu pekee ambacho unakipa kipaumbele zaidi ni pesa tu. Na hilo sio kosa lako, kwa sababu kwa maisha ambayo umeishi unastahili kabisa. Kwa hivyo mimi naitwa Meja Jenerali Francis Mboye, ambaye ni mkuu wa majeshi ya nchi ya Tanzania. Utambulisho wake ulimshtua sana Teo, kwani hakutegemea kabisa kama kuna siku angeweza kuonana na mtu huyo hadharani na akafanya mazungumzo ambayo hakujua lengo lake hasa lilikuwa ni lipi. Alijikuta akiwa anaanza kutetemeka, kwani habari za mtu huyo alikuwa nazo na namna alivyokuwa anamiliki watu wenye mbavu kweli kweli ndani yake, hivyo uwepo wake haukuashiria amani kwa upande wake. Akajikuta akiwa anajiona kama mkosaji mbele yake. Mzee huyo alichokifanya, alitulia kwanza akiwa anamwangalia mwanamke huyo akiwa anatetemeka kwa nguvu kiasi kwamba hakuweza tena kukaa, akajikuta tu akiwa anataka kusimama.
Usiogope mimi kuja hapa, sije kuzuru au kukukamata kwamba unakosa, hapana. Ila nahitaji msaada wako mkubwa sana. Aliongea kwa hekima, hali ambayo ilimshtua sana Teo, kwani mtu huyo alikuwa anaanza kumtia mabavu tu kumtaka afanye kile ambacho angeweza kutaka, ukizingatia yeye alikuwa ni changudoa tu. Sasa swala la kuanza kuombwa lilimshtua kidogo na kumshushia pressure ambayo alikuwa nayo, hivyo akaketi, lakini hata mzee alisogeza kiti na kuketi mbele yake, wakabaki wanaangaliana tu. Mheshimiwa, mimi ni raia wa kawaida tu. Sasa ni kipi ambacho unahisi kwamba naweza kukifanya mpaka inafikia hatua unaanza kuniomba mimi msaada? Kwa upande wako upo sahihi kusema kwamba wewe ni raia tu wa kawaida, ila kwa sasa hivi taifa hili linakutegemea wewe. Maisha ya kizazi kijacho yanategemea maamuzi yako ya muda huu hapa kwa asilimia nyingi sana, na nina imani kwamba hautawaangusha katika hilo. Mheshimiwa, mbona sikuelewi, unataka nini kwangu? Unamfahamu Dennis Kijazo? Ndio, si unamaanisha rais? Upo sahihi, huyo huyo mwanaume ambaye huaga anavua nguo akiwa nawe kitandani. Hakumkwepesha mwanamke huyo, ikabidi amchape ukweli kabisa ambao ulimfanya ameze mate, maana hakuwa na kujitetea juu ya hilo. Ndio. Huyo nataka unisaidie kumteketeza. Nini? Sasa nimesikia, sina haja kurudia hayo maneno. Unataka kumsaliti rais wa nchi? Unaijua kazi yangu? Ndio, wewe unatakiwa kuilinda hii nchi kwa namna yote ile. Sasa safi. Nataka kuilinda nchi kutoka kwa huyo mtu wako, kwa sababu yeye ndiye sababu kubwa ya taifa hili kushindwa kuendelea. Yeye ndiye sababu ya umaskini ambao kila siku unaongezeka nchini, lakini yeye ndiye yupo nyuma ya matatizo yote ambayo yanaikumba nchi, ikiwemo mauaji ya watu. Hivyo nahitaji apotee kabisa duniani, lakini nataka tuanze kwanza kujua mizizi ambayo imemzunguka na kumpa nguvu. Nahitaji kuweza kujua kwamba anafanya kazi na nani. Nataka kujua uimara wake uko wapi na udhaifu wake uko wapi, ili yeye aje kuwa ni wa mwisho baada ya kuzimaliza sehemu zote ambazo zinaweza kuja kumpa msaada hapo baadaye. Alikuwa anaongea vitu ambavyo masikio ya Teo yalikuwa yanahisi kama mtu huyo alikuwa ni mlevi, kwani hakuona sababu ya yeye kuhusika kwenye hayo mambo. Msikilizaji, simulizi ananogea sana mpaka najikuta napitiliza muda niliopewa. Huu ni mwisho wa sehemu ya tatu, msikilizaji. Usicheze mbali, itakuwa na sehemu ya 4 kuendelea na simulizi yetu itamu kweli kweli, Jiji la Kamari. Unaambiwa huku ni kwamba anayecheza karata yake vizuri atakayeibuka kwa mshindi, vinginevyo mzee katika ligi utashindwa kuishi, kwa sababu kila kitu kinakwenda kwa mahesabu ya kamari, yani au ushinde au ushindwe. Sasa mchongo mzima wa kuweza kumwangusha huyu Dennis Kijazo ulikuwa umechorwa na mzee ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi kwa staili kama hii. Ilikuwaje ikawaje? Alafu pia kumbuka kwamba yule Pius aliyeambiwa kama amekufa siku hizo za nyuma, ndio huyu jamaa ambaye ameambiwa kwamba kama mzee akifa basi itabidi akutane naye na ampe mpango mzima. Binti akija kukutana na huyu jamaa yake ambaye alikuwa anampenda kupita kiasi itakuwaje? Hataanza mapenzi akasahau kazi aliyoachia mzee. Basi mambo yasiwe mengi, tukutane katika sehemu ya 4 ndani ya SMX hapo iko sasa hivi na WhatsApp 0677062012 tayari pia inapatikana pale. Usikose, tukutane huko kwa ajili ya burudani zaidi. Tukutane humo.